Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 2020, ni siku ya ukimwi duniani. Tupo hapa na mgeni wetu, tunaomba jitambulishe mwenyewe.
Kwa jina naitwa ndugu Mohamed Songoro maarufu kama Mudi, ni katibu mmoja wa vijana wa CCM kata ya Iyela, kata moja miongoni mwa kata 36 ndani ya halmashauri ya wilaya ya jiji la Mbeya, lakini pia ni katibu wa kamati ya michezo, burudani na matukio Umoja wa Vijana mkoa wa Mbeya, kupitia kamati ndogo zinazoundwa na Umoja wa Vijana mkoa wa Mbeya chini ya mwenyekiti na katibu kupitia Baraza la Umoja wa Vijana la mkoa wa Mbeya na kamati yake ya utekelezaji. Karibu.
Mheshimiwa Mohamed Songoro, leo ni siku ya ukimwi duniani. Wewe kama kijana na wewe kama kiongozi wa vijana unazungumziaje siku ya leo?
Leo ni siku miongoni mwa masiku kama siku zingine, naweza nikasema ni siku au ni sikukuu kama sikukuu za zingine, lakini leo ni siku adhimu, bi maana ni siku ambayo inakwenda kuwazungumzia ndugu zetu bi maana waathirika wa magonjwa ama maambukizi ya HIV. Lakini pia tutambue kuwa HIV ni ugonjwa kama magonjwa mengine na ni ugonjwa ambalo kukwepeka linawezekana endapo sisi wenyewe vijana tunaweza tukawa na utayari. Kwao tunalipokea, lakini pia tunaipokea siku hii kama ni siku ya kawaida miongoni mwa masiku mengine, kwa sababu ni siku ambayo inawagusa wenzetu kwa namna moja ama nyingine. Ni jinsi gani tunafanya maazimisho, lakini maazimisho yataenda vizuri endapo tutaendelea kukumbushana, kuelimishana na kupeana tahadhari juu ya maradhi haya.
Tunatambua kwamba vijana wako kwenye hatari kubwa sana katika kupata maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Sasa wewe kama kiongozi wao na kama mtu wao karibu sana, unawaambia vijana wenzio?
Zipo njia nyingi ambazo tunaweza tukafikia makundi ya vijana na hususan kwa namna moja ama nyingine, lakini tukiwa kama viongozi wa jumuiya ya vijana, bi maana ni watu ambao tunashiriki kwa namna moja ama nyingine na tunakuwa na vijana muda mwingi na muda wote. Kwa njia ya kwanza naona ni kutumia vikao vyetu, semina, elekezi, makongamano, kupeana mafundisho, kuelimishana, lakini pia kuendelea kupeana fikra mbalimbali ambazo zinaweza zikatufanya sisi vijana kwa namna moja ama nyingine tukawa ni wenye kujikinga ama kujipa tahadhari kubwa. Lakini ndani ya jumuiya ya vijana kuna vikundi mbalimbali, kwa sababu kuna vikundi vya michezo pia tunaweza tukafikia vijana katika sehemu za mipira.